Okay, bwana kaifahamu kambi ya siri ambayo imejengwa na Ibrahim Traore, mwamba kutoka Ouagadougou. Yaani nikizungumzia Ibrahim Traore wanakuambia ni mwamba kutoka Burkina Faso. Bwana, tulitembea takriban kilomita kadhaa ambapo tulikuwa tunaifuata kambi hiyo na twende tukaijue, je, ni kweli yanayosemwa yalipo na kama yapo ni uongo au la. Lakini tulibahatika kutembea kilomita kadhaa ambapo tuliweza kubahatika hadi kufika kwenye kambi ya mwamba kutoka Ouagadougou. Yaani tunamzungumzia Ibrahim Traore, mwamba mkubwa kabisa, mwamba kutoka Ouagadougou pale mjini Burkina Faso. Ilichukua muda mwingi sana, siri zito ambazo zimejificha ziliweza kufahamika kabisa kwamba kuna siri zito ambazo zimejificha katika kambi hii. Lakini hii leo tumeenda kugundua hadi sehemu ambayo yeye aliagundua na kujua kwamba sehemu hii ndipo watu huwa wanatengenezea sumu ambayo ilikuwa imetaka kumuua, na pia eneo ambalo bwana Ibrahim Traore alitaka kwenda kutengeneza mabasi. Leo utaenda kuijua kinaga ubaga eneo la siri, kambi ya siri ya kijeshi ambayo imewekwa na mwamba Ibrahim Traore. Kambi hiyo ambayo ina vitu vingi sana ambavyo anakuambia vita muda wote itakavyoanza basi watu watakufa na watu watapotea. Japo watu hawana imani kubwa sana na Ibrahim Traore, lakini Afrika zima imeanza kumkubali kulingana na mambo yake. Bwana, ni umbali mrefu kidogo, safari ilichukua takriban muda takriban lisali moja na nusu, ambapo ni sehemu ndefu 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 sana kwa ajili ya hilo eneo. Eneo hilo tumekutwa kwamba kuna ukijani mkubwa, huku kilimo cha tumbako kikiendelea katika hayo maeneo ambayo wengi hawaamini kwamba bwana Traore angeweza kuhifadhi. Basi eneo hilo tukatoka kwa spidi kali, tulitembea kilomita nyingi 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 mno, huku tukifata na kujua je, kweli ili eneo ambalo anakaa bwana Ibrahim Traore kuna kambi ya siri ya kijeshi. Bwana, kufika mbele tulikutana na geti kubwa, utaliona hapo mbele geti kubwa sana, na ni kweli inasemekana kuna kambi kubwa ya kijeshi ambapo bwana Ibrahim Traore ametengeneza jeshi lake la siri. Kaifahamu eneo ambalo kuna jeshi la siri la mwamba Ibrahim Traore. Kweli tukabahatika kuwauliza watu, wakatuambia yes, hiyo njia mliyopita ndio sahihi na mtafika eneo ambapo kuna kambi ya siri ya kijeshi. Yaani unaambia kwamba kambi kubwa haijawahi kutokea Afrika, ambapo Afrika zima inatazama. Na kweli kwa mbele yake tuliliona geti kubwa, geti ambalo ni kubwa sana, ambapo hapo tulitakiwa kupunguza mwendo na kuna afande alikuja kutufungulia mlango kulingana. Tukaanza sasa kuingia kwenye ngome ambayo tunasikia kuna kambi ya siri ya jeshi ya Ibrahim Traore ambaye ndio mwamba wa Ouagadougou pale Burkina Faso, yani mwamba kutoka Burkinabe. Tulifika hapo geti hilo ambalo lilifunguliwa na mlinzi mkali kidogo, tulitakiwa tuzungumze naye mlinzi chap. Tulikuwa tumeshawasiliana watu, alikuja kufungua geti hilo, na baada ya hapo tulizama kambini kwa bwana Ibrahim Traore, mwamba kutoka Ouagadougou, ambapo alifungua alikuwa ni askari tu wa kawaida, amevalia tu kawaida. Baada ya hapo tunaingia ndani ya kambi. Huku sasa bwana utaenda kuona vifaru, mashine, ndege gani ambazo zimetengenezwa kwa ajili ya mwamba wa Ouagadougou kuonesha mazito. Wewe ambaye hujasubscribe hutaweza kuona. Kwa hiyo ambaye amesubscribe ataweza kujionea vitu vyote ambavyo vipo, lakini wewe ambaye hujasubscribe utakuwa mtu wa mwisho na mtu ambaye hutakuwa kama hujitambui, tunaweza tukasema, kwa sababu utakosa vitu vingi sana. Baada ya kuongea na askari ili kupata kibali, ilichukua dakika kadhaa. Baada ya hapo ilibidi tuanze tena safari rasmi sasa kuifata ngome ya mwamba Ouagadougou. Hapo ni story ambazo zilikuwa zinasikika tu mjini kwamba Ana kambi asili ambayo ameificha katika msitu mkubwa sana, japo watu wengi hawaamini kwamba je, ni kweli huyu mwamba aliweza kuweka hivyo vitu. Tukaondoka tena kwa spidi kali kama kawaida, ambapo hapo tumeweza pia kukutana, tulikutana na vitu vingi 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 mno, mambo yakawa kama hivi. Tukaondoka hapo na kufika katika hilo eneo ambapo vitu vingi vya kijeshi vilikuwepo, ambapo tulikuta uongozi wake ambaye mtu kwa kiongozi wa kwanza alikuwa anaitwa Kuzan na mwingine Nathan. Hawa wote walituelekeza jinsi gani ya kumpata Ibrahim Traore, tuongee naye ndo tulijue kambi vizuri. Watu wakasema kweli mtu mkubwa yule kama yupo huku. Akapigiwa simu akafika hadi eneo la tukio kwa siri sana. Kwa hiyo wale wanaojipanga kumwangamiza mwamba, mwamba amejipanga maradufu na anajua kanuni pamoja na sheria. Mwamba kambi yake ni zito zito zito. Sitoweza kumaliza vyote, lakini naweza nikaacha tu hapa klipu mkaendelea kuitazama na mkajua kweli mwamba kutoka Ouagadougou ana vitu vya hatari. Sitaki kuongea sana, nitamaliza utamu. Naomba uangalie wewe mwenyewe mwanzo mwisho, uone jinsi gani mwamba kutoka Ouagadougou wa Kadabe Ibrahim Traore ameweza kujenga ngome kubwa sana ambayo ni ya kutisha, ambayo ni ya kutisha sana. Ngome hiyo itakuwa ni vyema kwa ajili ya kazi za kijeshi, na itakuwa ni ngome ambayo pale watu wanaojiita waasi wakiwa wanataka kumvamia hawatampata bwana Ibrahim Traore, mwamba from Ouagadougou, yani mwamba from Ouagadougou. Okay, wewe ambaye hujasubscribe kumbuka kusubscribe, kulike, comment, kushare, kupata notification soon habari zetu zitakapokuwa. Tazama mpaka mwisho utajionea vingi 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 mno. Bwana, poli ni kubwa, poli ni kubwa hadi tukaipate eneo ambalo kambi ya kijeshi ipo. Mengi mengi tulikutana naye.